Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikionekana dhahiri, ambavyo vimekuwa vikionekana wazi ni kile kitendo cha Tanasha Donna Oketch kuweza kumkwepa Diamond Platnumz. So kila kitu kimekuwa kikionyesha wazi kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimkwepa Diamond Platnumz kwa sababu tu Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao hawahitaji tena kurudi katika maisha ya Diamond Platnumz. So ameona isiwe kesi wala asiwe mambo mengi, bali kila mmoja aendelee kufanya mambo yake. So Tanasha Donna Oketch kitu hicho hapo ndio kitu ambacho amekuwa akikifanya siku zote, na Tanasha Donna Oketch anaonekana ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakijielewa sana na wakijirespect kwa kila kitu ambacho amekuwa akikifanya, na ndio maana Tanasha Donna Oketch always amekuwa akisimamia haki zake, lakini amekuwa akisimamia vile vitu ambavyo ni vya msingi kwake, na vile vitu ambavyo vinaonekana kwake si vya msingi, basi aliweza kuvitupilia kule, na akiamini kwamba yeye kama yeye angeweza kuishi kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, lakini pia Mwenyezi Mungu ndo ambaye angeweza kumbariki na maisha yake yangeweza kusonga na wala si mtu yoyote. Na ndio maana Tanasha Donna Oketch always anaonekana ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakijielewa sana na wakifahamu kitu gani ambacho wamekuwa wakikifanya katika maisha yake. So kila mmoja lazima atambue tu kwamba Tanasha Donna Oketch ni mwanamke ambaye hauwezi kumbabaisha hivi hivi wala hauwezi kumchukulia poa kama vile ambavyo unaweza kuchukulia watu wengine poa. So Tanasha Donna Oketch ameendelea kuwa na heshima kubwa sana katika maisha yake kwa sababu kila kitu kinachoonekana kukifanya Tanasha Donna Oketch ni kitu ambacho anaonekana kabisa anakifanya ili mradi tu aweze kutimiza ndoto zake, lakini vile vile asionekane bwege. Na ndio maana siku zote Tanasha Donna Oketch amekuwa akimkwepa sana Diamond Platnumz kwa sababu akiamini kabisa Diamond Platnumz ni mmoja kati ya mtu ambaye angekuja kumvurugia mipango yake na kila kitu kisingeweza kwenda sawa kwa sababu ya Diamond Platnumz. So kitu hicho hapo kimeonekana ndio kitu ambacho amekuwa akikifanya Tanasha Donna Oketch, na kitu hicho hapo kimekuwa pia kikimsaidia kwa sababu kila mtu amekuwa akiamini kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ni mtu ambaye hauwezi kumletea mchezo mchezo, na siku zote ndio maana kila mtu amekuwa akiogopa vile ama zile harakati za Tanasha Donna Oketch, na kila mmoja akiamini kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ni mtu ambaye hauwezi kucheza naye vile vile kama vile ambavyo unaweza kucheza na mwanamke mwingine, bali lazima ujirespect na uonekane kitu gani ambacho ni cha msingi kwa Tanasha Donna Oketch, na hapo ndipo ambapo utaweza kwenda sawa na Tanasha Donna Oketch, but otherwise utakuwa umeyumba. So Tanasha Donna Oketch yeye kama yeye ameonekana kuwa mjanja sana na kuona kitu ambacho kinaweza kumletea faida kwake basi ni kuweza kumuignore Diamond Platnumz, na ameonekana ni moja kati ya watu ambao wamekuwa akimkwepa sana Diamond Platnumz ili mambo mengi yasiweze kuhappen, kwa sababu akaona kabisa asipomkwepa Diamond Platnumz basi there are a lot of things basi vingeweza kutokea, na akaona ili yote hayo yasiweze kutokea basi inabidi ya move on na maisha yake na asiweze kumwendekeza Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wamekuwa hawaeleweki. So angeweza kufanya chochote kile ambacho kisingeweza kwenda sawa, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho ameweza kukigundua Tanasha Donna Oketch, na ndio maana Tanasha Donna Oketch ameamua kumove katika maisha yake na kutotaka chochote kile kutoka kwa Diamond Platnumz wala kutotaka tena kuonana na Diamond Platnumz, bali yeye kama yeye ameendelea kufanya maisha yake na kuonekana yeye kama yeye amekuwa akijua kitu ambacho amekuwa akikifanya siku zote. So tunaweza kusema kwamba Tanasha Donna Oketch ni kiboko sana ya Diamond Platnumz, kwa sababu kama vile kila mipango ambayo Diamond Platnumz amekuwa akimtarget Tanasha Donna Oketch imekuwa ikifail, na hapa ndipo ambapo utaweza kuona ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakieleweka sana na wamekuwa wakiamini kile kitu ambacho wamekuwa wakikifanya, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao kila mmoja angeweza kuelewa ni jinsi gani ambavyo angeweza kufanya kila kitu ili mradi tu aone kabisa ile position yake inaenda kuwa safi na hakuna mtu yote ambaye angeweza kuizingua. So kitu hicho hapo tunaweza kuona ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch tunaweza kumpa congratulation nyingi sana, lakini pia tunaweza kumsifia kwa kila kitu ambacho amekuwa kikifanya, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ameonekana ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakijielewa sana, na ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakijua ni kitu gani ambacho amekuwa akikifanya katika maisha yake. So kitu hicho hapo tunaweza kusema ni kitu ambacho kingeweza kumgea respect kubwa sana, na kila mmoja angeweza kufurahia kile kitu ambacho amekuwa akikifanya Tanasha Donna Oketch. So Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakijua kitu ambacho amekuwa akikifanya, kwa sababu kila kitu ambacho amekuwa akifanya kinaonekana kabisa kikiwa straight, lakini pia kikionekana kabisa kikiwa na mantiki kubwa sana. So kila mmoja amekuwa akielewa Tanasha Donna Oketch kila kitu ambacho amekuwa akikifanya, na kila mmoja amekuwa akiamini kabisa kila kitu ambacho amekuwa akikifanya Tanasha Donna Oketch ni kitu ambacho amekuwa akikifanya kwa moyo mmoja, lakini pia kila kitu ambacho amekuwa akikifanya ni kitu ambacho kinaonekana kabisa kinaeleweka na hakina mashaka ndani yake, kwa sababu kila mmoja anajua tabia za Diamond Platnumz na kila mmoja anaelewa Diamond Platnumz ni mtu wa aina gani, na ndio maana kila mmoja amekuwa akielewa na akimwamini Tanasha Donna Oketch kwa kile kitu ambacho amekuwa akikifanya, kwa sababu kila kitu kipo wazi kabisa na kila mtu amekuwa akiona kila kitu. Hivyo ingekuwa ni ngumu sana kwa mtu yoyote kuweza kutoamini ama kutosapoti kile kitu ambacho amekuwa akikisimamia Tanasha Donna Oketch, bali watu wengi wakionekana wakimsupport Tanasha Donna Oketch kwa kile kitu ambacho amekuwa akikifanya. So Tanasha Donna Oketch bwana, tunaweza kusema anajitahidi sana katika misimamo yake, na kitu hicho hapo kinaweza kumsaidia sana katika maisha yake, kwa sababu mwanamke ukishakuwa na misimamo basi ni kitu ambacho kusema za ukweli kingeweza kukusaidia sana katika maisha yako, kwa sababu tunaona kabisa wanawake wengi wamekuwa wakifail kutokana na misimamo yao kuwa hovyo, lakini siku zote ukiwa na misimamo ambayo ni madhubuti na kuwa na misimamo ambayo inaeleweka, basi kila mmoja angeweza kukukubalia wewe na kila mmoja angeweza amini kabisa kwamba wewe kila kitu ambacho umekuwa ukikifanya ni kitu ambacho umekuwa ukithink kwanza before you do. So kitu hicho hapo ndo kitu ambacho kimekuwa kikimpaisha sana Tanasha Donna Oketch, na kila mmoja akiamini kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakieleweka sana na ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipata heshima kubwa sana, na siku zote Tanasha Donna Oketch amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiaminika kwa kila kitu ambacho amekuwa akikifanya, na ndio maana kila mmoja amekuwa akiamini Tanasha Donna Oketch ni bonge moja la mwanamke ambaye ni machwadi, lakini pia mwanamke ambaye anaeleweka. Ndugu mtazamaji wangu, una maoni gani kutokana na issue hii hapa ambayo nimeweza kukuambia? So unaweza kusema chochote kile, so unaweza kudrop comment yako hapo chini na kutumia lugha fulani ya staha ili kila mmoja asiweze kukwazika na kitu ambacho umeweza kuongea, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.